Usafiri. Tukae kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 4, kila jumuiya itakuwa imepata pikipiki moja moja. Na ofisi ya CCM tuwatafutia vifaa hivyo vya usafiri vitapatikana. Nyinyi mkafikiria kupatikana kwa pikipiki 4 kila kata, inawezekana chama kikidhamiria. Kwa hiyo mtafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wa watumishi wa chama, maelezo yake ya namna ya kutumia hivyo vyombo mtapewa, lakini nataka niwahakikishie kwamba mtafanya. Kadi za Chama cha Mapinduzi, nimeambiwa na katibu wa chama mkoa kwamba kadi zilizokuja 9,000 na kadhaa za elektroniki zimeshagawanywa. Lakini namshukuru sana ndugu Kipanga, amesema anahakikisha kwamba kila kata wana kadi, wana simu nne nne kwa ajili ya kurejista. Hiyo kazi tumeipa uhai mpya, na kwa hiyo tunaomba sana wanachama tujirejiste tupate kadi za kielektroniki. Lila tunasema tumeomba ili kazi iendelee vizuri, tusiachane, tuchangie kidogo. Tuchangie zile kadi shilingi 2,000 mbili. Kila mtu apate kadi yake ya elektroniki. Na wala hauchangii unapopigwa picha na takwimu, unachangia unapoletewa kadi yako. Sisi tumeelewana? Kadi ikiletwa unakabidhiwa kadi na wewe unatoa nini? Unatoa fedha zako. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza jitihada za kufanya hivi. Kwa hiyo nimalizie niseme chama ni wanachama, chama ni vikao, chama ni maamuzi ya pamoja, sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo tufanye kazi. Tunawaomba wanachama kufanya kazi hii, tujiunge na chama. Kwa wale ambao wana kadi zile za gamba, tuende tukajirejiste. Tutaendelea kufanya utaratibu, na nimeahidi kwamba tutaleta afisa mmoja kutoka kitengo cha TEHAMA pale makao makuu ili aje awape semina ya kutosha wale wanaorejista. Alafu kata zingine ngapi basi? Kata zenyewe 8. Tushindwe. Chache lakini zenye umakini. Chache lakini zenye nini? Zenye umakini. Kwa hiyo tunaomba sana sana. Yale maswali yaliyoulizwa, namshukuru sana mkuu wa mkoa amesema. Ndugu Sadiki, nakushukuru sana kwa maswali yako. Majengo ya shule, zahanati na kodi inavyotumika. Inawezekana kwa mfano aliposimama mkuu wa mkoa akatoa maelezo hapa, mtu akaelewa. Kuna mambo mengine mtu anaweza akalalamikia kwa sababu hajaelezwa, na ni wajibu na haki yake kuelezwa. Aelezwe yaliyofanyika, yaliyobaki na namna yanavyofanya nini, yanavyotekelezwa. Kinyume cha hapo, wewe ukamwambia subiri tu, subiri tu, vipi bwana wewe? Tuelezane. Kwa mzee Sadiki anataka aelezwe na ni haki. Mimi nafikiri mbunge, moja ya ziara zako za haraka haraka za siku za karibuni iwe huko Kibondo. Haya mambo ukayasikie vizuri. Mwalimu wa sekondari. Mwalimu wa sekondari, sekondari gani inaitwa? Kilindoni ndo unaitwa nani? Sefu Alfani nani? Sefu Alfani. Aha. Tunakushukuru sana bwana. Changamoto ya walimu. Sasa mimi nasema changamoto ya walimu nitapeleka wapi hilo swali? Na hilo swali nasema naenda kumuona waziri. Ile ya bandari nimesema naenda kumuona waziri wa mawasiliano ndugu Mbarawa na mkurugenzi. Sasa hili la elimu mimi naenda kumuona nani? Mwenye masikio anafanya nini? Asikie. La elimu mimi naenda kumuona nani? Bwana mwalimu, ile faragha na huyu bwana mimi sina tatizo nayo. Bwana kafanye faragha na huyu bwana. Sasa mimi nitasema napeleka kwa nani sasa? Kwa hiyo mimi nafikiri hebu fanya jitihada muonane na yule bwana. Bwana. Na alafu amekuwa mkweli na mwazi. Angeweza kusema huko nje. Lakini amesema humu ndani na amesema ameshafanya kazi miaka 18. Tatizo hilo la masuala ya elimu na nini? Na ile aliyosema bwana Sadiki hapa, bwana wasikilize sasa. Mimi nikisema nataka basi nitaenda kumuona naibu waziri wa elimu nimfikishie matatizo yenu. Sasa ndio hayo hapa.
Mama yetu, majengo yapo, wanafunzi wapo, majengo ya kuwalaza, hayo hayo ya elimu. Lakini nimeambiwa pamoja na mahitaji hayo, lakini morali wa kupeleka watoto shule hapa ni mdogo. Morali wa kuzaa mkubwa, morali wa kupeleka shule mdogo. Sasa tutaenda hata kama ni wavuvi, wavuvi wenye elimu wanaweza kujua. Hata kama ni wa kilimo cha mwani wanajua. Hatusemi mtu anatakiwa kila asome hiyo elimu ya darasa la kwanza mpaka la saba, la form 1 mpaka form 4. Watakaoendelea juu waendelee, watakaomalizia form 4 waje wakafanya hizi kazi zingine kwa upeo huo wa uelewa. Sio mnaletewa watu hapa kazi yenu kupewa tafsiri, mkalimani naye anakula hapo katikati. Watoto wao waende shule, wakija wao wazungu waongee nao. Utasema shilingi 5,000 akasema 5, yule anakuambia kwamba amesema tu. Unampatia 5 anakata 3 2 kwa sababu anataka mkalimani. Wao watoto waende shule ili hizo bei. Na huo mkataba uliofanyika huko Dodoma, waende hao watoto wenu. Nyie hapa mmeambiwa Dodoma kwa sababu hakuna watoto walioenda huko. Waende waulize. Hicho kiwanda kilichoko huko sijui Zanzibar kijulikane. Elimu. Nimeambiwa kwamba hapa juhudi kubwa ya 100 kwa mwezi ni kuwapata. Sasa kuwapeleka shule 100 kwa mwezi hamna. Hiyo haiwezi kwenda. Kwa hiyo jitihada zote ziende sambamba. Watumishi, halmashauri, DC. Sasa DC wetu unaenda kule Moshi. Tutamwomba mkuu wa mkoa atarithisha kwamba halmashauri huko inasemekana kuna watu kidogo wananyanyua mabega yanapita masikio ya wananchi. Hawasikilizwi. Unajua kumsikiliza mtu ni heshima, sio eh? Kumsikiliza hata usipomtimizia, lakini ile kumjali tu. Au sio? Ile kumjali. Ni kweli wapo wanaofanya kazi vizuri, wapo wasiofanya. Tujuane na kweli ifanyike. Lakini Halima tunakushukuru. Yuko wapi mama Halima? Tunakushukuru sana kwa kutambua. Unajua ukitaka kupata kile ulichokosa, basi hebu shukuru kwa kile kilichopatikana kwanza. Lakini unasimama unaanza moja kwa moja kwa ubaya, jamani hajatengenezwa hata moja. Na kwa hiyo nashukuru sana kwa kupongeza. Na kwa hiyo haya yaliyobaki, mkuu kuna moja nalibeba la bandari, nalibeba mimi, nitashirikiana na mkuu wa mkoa na mbunge na tutalibeba. Hili haya ya kule kwenye vijiji kule tunamwomba mkuu wa mkoa na nafikiri hayo yanayohusu shule anayabeba huyu bwana mkubwa. Na mimi huku kwa sababu nimetambua ni mahali pema pa kuishi, nataka nihakikishe ninakuja tena siku nyingine. Alafu nakuja kwa sababu hapa mahali pazuri. Sasa nitasemea kwamba naenda kuaga sasa, nasemaje kule ofisini? Nasema kuna masuala wale walitaka nipeleke majibu. Na kwa hiyo naombeni mniruhusu niende tena kupeleka majibu Mafia, kwa sababu ni mahali pazuri, nimepakuta pa kuishi, unaweza kuishi bila kufunga milango. Ndio hapa Mafia tu nimepaona. Kwa hiyo lazima nije tena. Niwapongeze washiriki wote wa mkutano huu kwa ushiriki wetu wa amani kabisa. Niwapongeze. Na alafu hiki kitabu hiki, mimi hiki kitabu sijakikuta kwenye sehemu. Nimefungua mikutano mingi na kutaka makaratasi haya, alafu yamepigwa pini tu, yamekaa kaa kiaina, lakini hapa kuna kitabu cha kutunza kumbukumbu. Nakupongeza sana mheshimiwa mbunge. Kitabu hiki mimi sijakiona, na kutaka makaratasi tu yamefungwa, yamepigwa pini, lakini nyie mmepewa vitabu hivi, vinawekwa kumbukumbu, vitaenda kutunzwa. Kwa hiyo mtu anaweza Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, na kwa logistics zingine tuondoke hapa leo. Tumesema wagombea muda bado, lakini tuna mgombea mmoja ambaye muda wake uko tayari. Nani? Kuna mgombea mmoja ambaye huyo tunatakiwa tuseme jina lake, yeye tulishamteua wote. Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama kuna mtu ana mashaka na hilo hapo aseme na mashaka. Anyoshe kidole. Kuna mtu mmoja aliwahi kuambiwa hivyo kwamba hebu nyosha kidole, kumbe alikuwa usingizini, alipokurupuka akanyosha. Ala. Na kwa hiyo hapa naona hakuna aliyelala. Kwa hiyo unaweza kusikia nyosha kidole, mtu alikuwa anaota anapewa pesa, halafu ananyanyuka kwenye usingizi ananyosha. Na kwa hiyo mimi nafikiri jina moja tu ambalo sasa hatuna mashaka nalo kabisa ni jina la nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Majina mengine yanasubiri muda, lakini ziwi likujualo Halikuli likafanya nini? Likakumaliza. Tuondoke hapa tukijua kuwa mwaka 2024 tunayo kazi moja muhimu sana ambayo ni kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tayari kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Niwashukuruni sana, niwapongezeni sana, na nimewaahidi nitakuja tena kwa sababu hapa ni mahali pazuri. Asante sana mwenyekiti wa chama wa wilaya, nakushukuru sana mheshimiwa RC, nakushukuru sana katibu wa chama DC unayemaliza muda wako hapa, na kushukuru. Karibu sana Moshi. Mheshimiwa mbunge, nakushukuruni sana sana. CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia hoye! RC wetu hoye! Mwenyekiti wa CCM hoye! Mzee Kipanga hoye! Kipanga hoye! DC wetu anayemaliza muda wake hoye! Na nyie wote hoye! Asanteni sana.